Sasa mimi naondoka. Mimi naenda kwa zile harakati zangu za kubangaiza bangaiza na sijui nitarudi saa ngapi. Sasa hii ni saa 3.
Na si unajua hujatuachia chochote.
Eh?
Hujatuachia chochote kwa nyumba.
Anita, si wewe mwenyewe unajua mimi sina kitu wewe. Wewe mwenyewe unajua juzi nimeenda kazi nimekosa. Sasa wewe acha mimi niende, nikipata chochote nitakuja, tutajua tutafanya nini, sawa?
Basi urudi haraka. Kwa sababu hata mtoto yule mwingine ana njaa.
Sawa, acha mimi nione venye kutakuwa.
Ah, sawa.
Wewe niombee Mungu.
Ah, basi usiende huko tena kwa marafiki zako.
Sawa? Ah.
Nakujua wewe.
Sasa Anita, wewe niombee Mwenyezi Mungu mimi. Sawa?
Ah.
Ah, mimi naondoka.
Sahau. Wewe si kujisahau sahau.
Sasa kwa kujisahau vipi sasa wewe nawe?
Wewe unajua sasa hivi siko kazi.
Haya.
Ah.
Leo nikukula tu unono, kula tu unono.
Kadela bwana. Sasa ndugu yangu, mbona umeniona umenuna tayari ndugu yangu nini? Kumbe pesa zile pesa sasa hivi zishakufanyisha kiburi, sio? Yaani
Pesa gani kaka bwana, wewe ndio ulienda na pesa bwana. Wewe ndio ulienda na pesa mpaka mimi nashangaa wewe unachukua pesa aje, yani unapeana tu kirahisi rahisi hivyo. Eh? Ah.
Sasa hivi unajivinjari hapa, yani mimi niko msoto kabisa yani ndugu yangu.
Sasa msoto gani rafiki yangu? Wewe mwenyewe uliharibu deal. Angalia deal, sisi tumepanga deal vizuri eh. Alafu pesa zinatoka, wewe unachukua deal unapeana tu kiujinga ujinga hiyo. Kweli rafiki yangu na hiyo uchumi rafiki yangu.
Sasa kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye alifanya ujinga?
Hapo unanitoa kwa sababu ya kukula mimi rafiki yangu.
Basi siri mimi niendelee basi.
Wewe acha mambo yako bwana, uendeleje bwana kaka boy. Wewe kwanza aende utafute hizo pesa, alafu ukishapata hizo pesa tukuje sasa tukule, tulikuwa tukule mapilau na manyama na makuku. Angalia sasa hivi mimi nakula chai chapati peke yake rafiki yangu.
Sasa kwa nini chai chapati ndugu yangu hatuwezi kushare?
Wewe enda tu bwana rafiki yangu, wewe ondoka tu uende.
Lakini haina noma. Haina noma, tutapatana ndugu yangu. Endelea hivyo hivyo.
Wewe mwenyewe utajua kweli utajua.
Itabidi nione. Wewe niambie mimi niletea bana.
Unajua naweza kuachia chakula hata ukala wewe.
Niachie niende nayo, niachie niende nayo. Utafanya nini tena? Fanya lolote.
Ya, eh? Mtu mmecheza na yeye deal vizuri ya pesa nyingi. Eh? Anachukua pesa kirahisi rahisi tu anapeana tu hivyo hivyo. Eh? Na hii uchumi yote. Alafu anakuja anataka chapati tano. Watu wengine wanataka tu wapige mangumi wakuangukie tu, yani upeleke police station ndio wasikie raha. Ehe. Hebu niwaulize nyinyi watoto, songa hapa, songa hapa.
Wafikiria kama mimi
Bado uko na hiyo ujeuri yako, si ndio? Sasa sikizeni.
hatoroki.
Wewe na wewe.
I know.
Huyo ni mtu mgani ambaye mlimleta mpaka akatunyang'anya pesa zetu?
Kaka yangu. Ni brother yangu.
Eh?
Kwani ni nani? Kaka yangu.
Kaka yako. Sasa sikizeni. Mimi naenda kudili na kaka yako mimi mwenyewe face to face.
Ole wako.
Unasikia? Sasa mwambieni amecheza na mtu mbaya.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hata kama ni huyo kudili naye, kuna watu ngapi?
Mwambie kaka yenyu amechezea na mtu wrong number. Sawa? Ajui atajua ajui.
Kwani tumefanya mistake ya kupiga simu maana tukaika wrong number.
Eh? Yaani mimi naenda napewa pesa na Chantel, alafu mnaenda kuniletea mtu mwenye hata yaani nyinyi watoto nyinyi.
Brother ni gangster, sina gangster. Gangster. Yaani yule mkali.
Brother yako ni gangster. Sasa kama brother yako ni gangster, mwambie na mimi ni kinga.
Hata mbona nganga mnaambianga mlale chini, nganga mnalala.
Brother yako kama ni gangster, nimwambie mimi ni kinga.
Mbona ulikuwa unalia ukichapwa?
Hata mimi nilikuwa nalia nikichapo.
Eh.
Unajua
Jaribu.
wewe una bahati sana, una bahati sana Shiro.
Nani chapa?
We Shiro, kwanza haka kakitu haka fanana mdoli.
Chapa, chapa. Ole wako. Mimi kwenda.
Wacha mimi nitadili na brother yako.
Enda. Peleka kutoka hapa.
Nitadili na brother yako mimi mwenyewe.
Sura mbaya toka. Tuko na tuweki. Enda. Tiatieni gangster. Gangster. Unajua ni vile ati anajiona sana. Mwelewe tu. Ngoja nikuulize swali. Anamtosha kaka? Ndio nashangaa. Hata kama ni yeye peke yake, kuna mama, kuna babu, kuna kuna marafiki zake.
Mbona?
Tumwache twende tu nyumbani. Tuende tukamwambia tumepatana na yeye. Akaanza kutuongelesha vibaya, akasema akikupata atakupiga.
Tena walai
Kwa hiyo tuongeze chumvi na sukari. Tuongeze chumvi na sukari. Ati msambia ni Kingstar.
alisema ni gangster.
Kuna kitu yenye inaitwa hadi King.
Ah, ndugu yangu.
Ah, rafiki yangu.
Hata afadhali bwana nimekuona bana.
Jambo. Siku nyingi bwana.
Umemwona Gaga Boy? Nilikuwa namtafuta toka asubuhi sijamuona.
Gaga Boy.
Eh.
Gaga Boy, Gaga Boy, Gaga Boy tumekuwa na yeye lakini aliniambia anasafiri. Sasa siwezi jua Gaga Boy amesafiri ama angali yako. No. Na unamtafutia nini Gaga Boy?
Kuna dili nilikuwa nataka nipige na yeye. Yule ni mwanangu yule, huwa tunapiga madili, ndio maana nilikuwa namtafuta.
Eh? Oh, mlikuwa mnataka mfanye deal na yeye?
Eh.
Oh. Eh. Sasa okay, sawa. Na hiyo deal si unipatie tu nifanye mimi kwa sababu Gaga Boy sasa ni kama amesafiri. Sasa hii hata mimi najua amesafiri na ni amesafiri. Na ni kweli amesafiri juu aliniambia atarauka.
Shida ni kuwa ndugu yangu, shida ni kuwa ile dili si halali, utawezana?
Eh?
Utawezana ile dili si halali.
Ati unaniambia hiyo deal si halali?
Eh, maana nilikuwa natafuta watoto wawili tuwasafirishe tuwauze. Kila mtoto nitakupa 300,000, wasemaje?
Watoto wawili.
Eh, wawili sana sana wa kisichana
Umesema kila mtoto
300,000.
300,000. Unajua Gaga Boy huwa ni rafiki yangu sana. Sasa mimi cha kufanya, angalia mimi hata ukinipatia wewe nipatie hiyo kazi mimi nifanye tu. Haina haja hata
Utaweza kweli? Utaweza?
hiyo kazi.
Eh.
Nitaweza kuifanya, lakini hata Gaga Boy akikuja, mimi hata ukimwambia nimeifanya hata sikia vibaya. Unaona? Juu ni rafiki yangu sana. Nitaweza kuifanya rafiki yangu.
Ah, sawa, hakuna shida, nitakupa kazi basi.
Pia kuna siku wacha tutakutana na nyinyi. Tutakutana na yeye, mwambie sasa amecheza na mtu mbaya.
Kwenda.
Sawa?
Kwenda.
Mwambieni amecheza na mtu mbaya.
Kwenda.
Mtajua ni nani. Unajua hii kazi ya kutafuta watoto ni kazi ngumu sana, lakini nitaweza. Kuna watoto wananisumbua akili yangu sana, watoto wengine hivi wawili. Sasa
Wazuri ama ni wakubwa sana?
Sijui wewe unataka size gani? Ni kama watoto wako na miaka kama 12, 13 hivi. Umeona?
Au itakuwa sawa.
Hao wako sawa. Sasa rafiki yangu, basi mimi itabidi sasa mimi nifanye juu na chini niweze kukuletea watoto. Kama utafurahia unimalizie haki yangu tuweze kuachana. Na hii siri nataka ikuwe yangu mimi na wewe wawili. Nitaweza. Na hiyo deal pia kuna rafiki yangu mwingine aliwahi nipatia hiyo deal nikaipiga na akanimalizia pesa yake. Yaani nammalizia kazi yake ananipatia pesa yangu.
Kwa hivyo unamaanisha nikupe deposit kwanza ndo uanze kazi? Wataka deposit ya ngapi?
Mimi hata ukinipatia 200,000.
Utamletea bidhaa zangu.
Ah, mimi nakwambia mimi hata ukinipatia deposit sasa hivi kazi yako nakumalizia rafiki yangu. Mimi siwezi kukukona. Mimi siwezi kukukona rafiki yangu.
Huku ndo maskani yangu.
Na huku si naona ni hatari hatari, naona hata moto inawaka huku bwana.
Huku sasa ndo maskani yangu. Sasa ukijaribu tu kunidouble cross kidogo ama uende polisi, ujue na tunamalizana.
Mimi rafiki yangu mimi siwezi kukudouble cross rafiki yangu.
Ujue tunamalizana.
Mimi ukinipatia laki zangu mbili, mimi nakumalizia kazi yako rafiki yangu.
Sasa ukija utapata huku.
Huku ndio unakaa.
Huku ndo kwa hii ndo maskani yangu. Na usijaribu kumuonyesha mtu
Ah, huku siwezi onyesha mtu rafiki yangu. Huku siwezi kuonyesha mtu.
huku ni watu kidogo wanajua wenye napiga nao biashara.
Huku watu kidogo ndio wanajua. Oh, na Gaga Boy mimi hata unajua je ilipigia story kuwa wewe uko na biashara kama hizi.
Kwani Gaga Boy hajakwambia?
Sasa hao watoto unaweka kwa magunia ama?
Tunaweka kwa magunia alafu tunasafirisha. Unaona hata wengine wale pale wanaleta.
Oh. Oh. Sasa rafiki yangu, unajua kama mimi basi, unajua hii kazi yako naye basi ni kazi nyingine. Sasa unafanyaje fanyaje mpaka unatajirika rafiki yangu?
Ndio hivyo biashara hiyo. Na usijaribu kusema ati biashara ni ngumu utoke, maanake ukishajua siri zangu.
Ah, kwa hivyo tuseme wewe mtu akiingia kwa partner yako huwezi kutoa siri za ndani.
Tutakosana, ukiingia umeingia. Na hakuna kutoka.
Mimi rafiki yangu siwezi kutoa siri yako. Mimi siwezi kutoa siri. Mimi kama umeniambia nikuja na watoto wawili, mimi nitakuja na watoto wawili.
Ama unaweza pata zaidi.
Eh?
Unaweza pata zaidi.
Hapana. Mimi kuna watoto wawili tu wananisumbua akili yangu. Sasa mimi nitafanya juu na chini, lazima nikuletea watoto. Lakini rafiki yangu, nikuulize swali.
Uliza.
Wale watoto wenye tumekuwa nao, wale hawawezi tosha mboga.
Wale wako sawa kabisa.
Kwa hivyo wale mimi nifanye mbinu nikuletee wale watoto.
We leta tu, leta tu mzigo.
Sasa fanya hivi. Wewe nipatie, angalia, wacha niende nikutane na rafiki yangu mwingine mwenye namwaminia, lakini najua huyu hawezi kunisema, hawezi kutoboa siri, na kama atatoboa siri nitafanya juu na chini nimuue.
Hata toboa siri yangu. Kweli.
Mimi nakwambia, mimi naitwa Dr. Dela, Mr. Planner. Sasa wewe fanya hivi, dili zako mimi naenda kumaliza. Mimi wacha niondoke. Si umesema hapa ndio territory yako?
Hapa ndo maskani yangu. Na usijaribu kunidouble cross.
Siwezi kukudouble cross rafiki yangu. Mimi siwezi kukudouble cross rafiki yangu.
Ukijaribu tu.
Siwezi. Wewe fanya hivi, wewe wacha mimi niende, alafu mimi narudi.
Sawa.
Sawa? Narudi na narudi nikihakikisha nakuletea
Sawa.
watoto.
Ukikuja njoo upate deposit. Acha nione wanangu hapo wale wenye nafanya nao biashara.
Sawa.
Shiro, kwani kaka ameenda wapi? Maybe ako huko nyuma. Twende tukamwangalie.
Kitu
Chafu. Majani gani haya?
Kaka, tumekutafuta na tulijua uko mambo.
Eh. Poa poa, mmeamka saa ngapi?
Mambo.
Poa.
Tumeamka sana. Nikwambie kitu.
Eh.
Unaona jana vile tulikuwa tunaenda kwa kina Mariam, tulipatana na ule Dr.
Eh.
Dela.
Dr. Dela.
Alafu akasema hivi, yani akikupata atakunyorosha yani kama chapati.
Ehe. Huyo Dr. Dela ni nani huyo? Ni yupi kwanza huyo Dr. Dela? Sijui Dr. Dela ni yupi?
Ni ule mwenye ulikuwa unamchapanga ile siku.
Wale niliwapiga ile siku pale, yani bado hajasikia.
Ule mmoja wao.
Wasema mstari ile.
Ule mwenye alitoroka
Oho, ina maana hakusikia ile siku, ameona aagize nyinyi muje mniambie, si ndio?
Unaona vile tulipatana naye akatustopisha, akatuambia wewe ndio, akatuuliza wewe ni nani? Tukamwambia ni kaka yetu. Akatuambia kamwambie nikimshika nitamuunda kaa chapati. Alafu mimi nikamwambia wewe ni gangster, akasema yeye ni king yani akasema akikushika yani tutakukunja kunja kambe building one.
Okay. Yaani yeye ndo amesema hivyo, si ndio? Sasa sikilizeni wadogo zangu, sawa? Au vipi? Mimi mwenyewe si mnyonge au vipi? Mimi pia zile zile namba 45, sawa? Sikiliza sasa. Yeye sijui ndo Dr. Dela, sijui ndo gangster, sijui ndo nani. Sasa sikilizeni. Popote hata mkimuona popote, mwambieni kakangu amesema hakuogopi wala hakuasi. Sawa? Mwambie mimi muda wote ule niko iya iya, yani mimi muda wote niko. Si mnanielewa lakini kaka yenu ndivyo. Ama mnijui. Si mnanijua nilivyo. Si unakumbuka sisi mlikuja nikaenda nikawafanyia nini pale? Safari na katakata masikio yake mimi. Sasa nyinyi msiwazi. Wewe Dr. Dela sio jina Dr. Dela sijui ndo nani? Mimi nitamuoneshea, sawa?
Haya, mfanya nini huku shambani?
Vipi na ulikuwepo wapi wewe siku zote hizo ulikuwepo wapi wewe?
Mari.
Eti niambie basi.
Ni nini?
Mwache huyu aliumia bwana.
Aliumia ni nini? Hebu nione. Kuna nini? Ile alama ya nini?
Aliumia huyu, aliumia, huyu aliumia. Sasa shida iko wapi?
Wewe uliumia na nini? Wewe nakuachia watoto lakini hauwezi waeka salama, wacha kwa watoto.
Nilichapwa.
Mimi si
Hebu nione.
Ai!
Ai, ndani wote.
waulize mimi sijawapiga.
Hii ni alama ya nini?
Mimi waulize mimi sijawapiga, nenda nikawatetea.
Nyinyi alama ni ya nini?
Tulichapwa amjua Chantel.
Mlichapana nani? Chantel mgani ule mwenye masomo naye? Amefanya nini?
Alienda akaambia marafiki zake, Dr. Dela na Bakari wakuja watu kidnap. Dr. Dela na Bakari wakatuchapa
Mkachapo. Huyo Dr.
mama.
Dela mwamjua?
Mama, wana huyo alikupatia barua yenye iko na pesa.
Ashaanzisha bifu.
Pesa gani ulinipa?
Ile yenye ilikuwa iko kwa bahasha ya
Ipi?
Wewe pesa gani mtoto anaongelelea?
kalawai.
Hakuna pesa.
Hadi hata kudanganya. Hadi ukachapa wale watu ukawaambia wakupatie.
Kaka. Kumbe wewe ndo unaenda kulipwa kwa watoto wachapwe.
Sikiliza, kwa mimi naenda kufanya kazi ya bure? Mimi si nimewatetea.
Unaenda kufanya kazi ya bure ndio watoto wachapwe, alafu wewe uchukue pesa unyamazie.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza, tena wamekutana na hoja.
Ah, mbona hukuwapeleka ukatibiwa hizi majeraha na hizo pesa?
Nisikilize kwanza sister.
Mimi usiniambie nisikilize, mimi sisikilizi.
Sasa shida utaki kunisikiliza na kukuambia.
Angalia vile watoto wameumia, angalia tu mialama, angalia mialama na kuachia watoto nini walinde, wewe unawacha mialama.
Sikiliza sasa nikwambie, sikilize kwanza.
Kwani mlikuwa mmeenda futa nini huko mkagongwa hivi?
Kaka alikuwa ametutoka dukani twende tukachukue chakula ya lunch.
Acha hata huwezi enda dukani peke yako. Wewe hujui vile kumekuwa kubaya.
Sikiliza sister, kwani dukani ni wapi? Kwani dukani ni mbali?
Acha basi story, cut long story short. Mimi namtafuta huyo Van B. Na lazima deal na yeye, maanake hizi niumizia watoto hivi na mimi nimwache.
Si hivyo, mimi mwenyewe namtafuta.
Mimi na deal na yeye basi.
Sababu yeye mwenyewe huyo kaniambia akasema
Kwa sababu wewe ushindwa kudeal naye, ushindwa.
sikiliza, yeye mwenyewe amesema ananitafuta mimi, kwa hiyo mimi namtafuta. Kwa hiyo tunatafutana.
Alisema ukiita polisi atawaua.
Ushindwa, ushindwa.
Wacha kufanya hivi.
Shauri zake basi acha niue mimi hapa hivi.
Wewe fanya hivi, fanya hivi sawa.
Hizi niumizie watoto na mwachie, sawa?
Sikiliza, wewe twende sasa hivi tukakaa tupange kwa tutapanga vipi.
Mimi sipangi kitu na wewe. Unajua biashara zangu nazipiga.
Kama hutaki Kuelewa basi. Mimi hata mimi nimekwambia tukae tupange, hutaki kusikia.
Tunapanga nini? Hakuna kitu tunapanga. Mimi na deal na yeye mwenyewe.
Tunapanga ili tumshike huyo jamaa.
Hizo pesa kwa mwanzo ziko wapi? Njoo hapa, hizo pesa ziko wapi?
Ah, mi pesa sina. Mi pesa sina, nishatumia.
Pesa zina, ilikuwa pesa ngapi mwanzo mama? Rudi hapa wewe.
Ilikuwa 2000 ama 1000 hivi.
Ilikuwa iko kwa bahasha nyingi.
Sasa hiyo na
Kala white.
Hiyo si 1000 na wajuu wewe. Leta hizo pesa maanake watoto wangu hawezi kuwa wamepigwa.
sikiliza sasa, ngoja nikwambie sasa.
Nipatieni wapeleke OC nayo.
We kama hii ni hiyo pesa mimi nitakupa. Sawa? Mimi nitakupa.
Eh, hizo pesa nipe.
Mimi nitakupa lakini msiniharakishe, sijui pesa. Mimi mwenyewe namtafuta huyo jamaa, nyi vipi nyi?
Wewe enda.
Nyi kama nini wewe nendeni.
Kosa kurudi na hiyo pesa na niletea makesi hapa ya
Nyi nendeni.
Michelle, Salma, unaenda wapi? Bro, mwenda wapi?
Enda huko kwa kina Mariam.
Oh, mwenda kwa kina Mariam. Nilikuwa nauliza, mumemwona Chantel wangu?
Hata hiyo Chantel wako sitaki kumsikia.
Hutaki kumsikia? Nini na ni rafiki yenu?
Ati rafiki yetu. Unaona huyo Chantel wako aliambia Bakari na Dr. Dela watu wakuja watu kidnap, akawalipa pesa nyingi.
Awa kidnap. Mnajua Chantel ana miaka mingapi lakini?
Kwani hatujui, lakini tunajua vile si kina Bakari walitushika, walitupiga wakatupiga wakatupiga. Angalia sasa vile aliniumizanga dadangu hapa, hizi mishipa za
Chantel ama Dr. Dela?
Dr. Chantel ndo alisababisha hii haya yakafanyika.
Sasa Chantel na Dr. Dela ukiangalia hata umri wao, mbona kuna kitu sielewi? Aliwapatia pesa? Aliwapatia pesa kama pesa ngapi hivi?
Tuliwasikia wakiwa wanasema sijui 20,000 hivi.
20,000? Mama yangu wewe, mtoto amenimaliza.